Nafasi hii tena ya kutupatia nafasi ya kumega mkate uzima kwa pamoja. Huwa ninapenda tu kujikumbusha mwenyewe na hata nikiomba kwamba sisi ni mavumbi tu, ni majani yanayonyauka. Kwa hiyo kinachompendeza Mungu kututumia, kutusemesha, kutuelekeza, tunashukuru Mungu. Haleluya. Nitaomba kwa kifupi kabla ya kuanza ujumbe mfupi wa leo. Tuombe. Bwana Yesu Kristo, tunasema asante kwa nafasi hii umetupatia tena. Tunaomba tusichukulie mazoea, tusijichukulie kama ni haki yetu, tuone kwamba ni privilege, ni nafasi ya kitofauti, ni upendeleo wa ajabu kupata nafasi ya kumega mkate wa uzima pamoja na watoto wako, watumishi wako. Sisi tuko tayari kufundishika. Ninaomba nikashuke kabisa, wewe ndio ukanene kupitia mimi, wewe ukanifundishe kupitia kinywa changu mimi mwenyewe. Hata nikirudi kusikiliza ujumbe huu, niwapo na kitu kinanifundisha. Baba, saidia wenzetu ambao hawakuweza kuingia kwenye kipindi, uwakumbuke. Wakija kusikiliza baadaye, Bwana uwahudumie sawasawa na mapenzi yako katika safari hii, siku hizi za mwisho. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina, amina. Haleluya. Wapendwa, mimi nitasimamia neno ambalo nimepewa siku chache zilizopita. Ninajua mtumishi wa Mungu jana aligusia somo la kujibu maswali ya kuhusu sherehe ya Krismasi. Neno hili limeshazungumziwa vya kutosha, sio tu na baadhi yetu sisi, bali na watumishi wa Mungu wengine kwa lugha mbalimbali. Kuna kitu Mungu anataka kusema na watu wa Mungu katika siku hizi za mwisho, kwa maana asitokee mtu ambaye atasema sikuambiwa, sikujua, sikuelewa. Nilikuwa nashirikishana na mpendwa wangu hapo awali. Unajua, ukiingia kwenye hali fulani au kosa fulani na Mungu kwa sababu ya kutokujua, adhabu na kosa liko pale pale, matokeo yako pale pale. Inawezekana mtu hakujua maandiko akafanya uamuzi fulani, atapatana na changamoto za lile kosa, haijalishi kwamba wakati ule alikuwa anajua au hajui. Ndicho maana wale wanaojifariji kwamba wale ambao mataifa ambayo hawajahubiriwa Injili wataepuka hukumu ya kuingia jehanamu, wawe na uhakika wanachokiongea. Neno la Mungu ni lile lile, linasimama pale pale. Ndio maana maandiko yanasema mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama. Na kwa kuzungumzia neno, huwa ninajitahidi nisiongee kitu chochote bila kuwapa moyo watu wa Mungu kusoma maandiko kwa ratiba ambayo inakubariki, ile ambayo tunaishauri kwa mfano tunaifuata. Tunasema basi angalau leo ni tarehe 4 mwezi wa 12, unasoma Zaburi 4 kama ndio unaanza kusoma, au Zaburi uliofikia, maana Zaburi ziko nyingi, utafika 31 utaendelea, na Mithali 4. Utakuta kitabu cha Mithali hasa kwa ajili yako na watu wa nyumba yako, watoto, vijana, mabinti, wanavyoirudia kila mwezi, unakuta kuna maandiko yanazidi kukaa ndani, yanakaa. Halafu tunafuata ratiba kulingana na somo lililomo kwenye kanisa ulilomo, somo la Jumapili, au kuna ratiba sisi tunafuata, tunapewa kanisani kwa wale ambao wanapenda kusoma zaidi. Nitaiweka kwa Kiswahili, ni ratiba ya wiki kwa wiki ambayo, haleluya, nitarusha kwenye makundi yetu, anayetaka kuifuata hiyo aifuate. Nadhani sasa hivi wanasoma kitabu cha Walawi na wakamalizia Galatia, alafu wakaingia Waefeso, kitu kama hicho. Mimi leo nitaleta ujumbe wa kutupatia moyo wakati huu wa mwezi wa 12. Kila mtu ningempa moyo, kila mtu ningemuhimiza na kumsihi kwa kadri ya uwezo uliopewa. Ninasema kadri ya uwezo uliopewa kwa sababu mwingine asije akakatishwa tamaa kwa kusema mimi kwa sababu sina kiwango au uwezo wa kuomba na kufunga kwa kiwango fulani, basi mimi wacha bora, bora tu niache, mimi sistahili. Au anakuwa anaomba kwa mashaka, oh, mimi maombi yangu yasikilizwi kwa sababu sijaweza kufunga kavu mfululizo siku kadhaa, sijaweza kufunga kwa jinsi. Hapana, Funga kwa kadri unavyopewa neema. Lakini cha maana wewe shikilia maombi, neno na kutunza utakatifu. Mwisho wa mwezi wa mwisho wa mwaka ni wakati muhimu sana wa kila mwanadamu, hasa Mkristo. Unakaa kwanza katika hali ya kutafakari, hali ya kutathmini, hali ya kujichunguza, hali ya kujiangalia. Huu mwaka nimeendaje na Yesu Kristo? Wengi wetu tunajikuta unawezekana katika huduma sikuridhika jinsi nilivyomtumikia Bwana Yesu mwaka huu. Mungu naomba nisaidie, niongeze zaidi, niboreshe zaidi, nifanyeje? Inawezekana mwendo wangu na Yesu Kristo kuna mahali hapa palilegalega. Na cha zaidi kuliko yote, usikubali mwezi huu unautumia kama watu wale wasioamini au nyakati zile tulikuwa tuamini. Tunasubiria kula, kusherekea, tunakimbia kimbia madukani. Tulikuwa kwenye hicho kifungo sisi, mpendwa. Unakimbizana kwenye maduka. Mwezi huu ni muda ambao wengi wanaingia madeni. Kwa sababu gani? Lazima wanunue nguo mpya za watoto, viatu mpya vya watoto, chakula siku ya sherehe, sijui nini na nini na nini. Usiwe kwenye hilo kundi, kuwa kwenye kundi la waliopata ufahamu, watu ambao Yesu Kristo anawaandika katika watu wanaowafahamu, wanajua kinachoendelea. Kwamba wewe unaingia kwenye maombi pamoja na kutathmini, unarudi nyuma, unasema kwa ajili yangu mimi mwenyewe na watu wa nyumba yangu na watu wa kwenye prayer list yangu. Kuna watu ambao wako kwenye prayer list zetu, sio watu wa nyumba zetu wala sio watu wa familia zetu, bali Mungu anajua kwa kukutumia wewe kuwaombea wale watu, kuna vitu atavifanya kwenye maisha yako ambavyo hata hukuviombaga. Ninakwambia vitu ambavyo tunaviona na tunavipitia kabisa. Haleluya. Huu ni wakati ambao watu wanaoishi katika mambo ya rohoni na mwilini, warohoni nao wanafanya tathmini yao, warohoni nao wanafunga mahesabu yao. Huyu kafara alizotoa hazijatosha, huyu anatakiwa kafara ya kumfikisha kiwango fulani au cha kutimiza favor fulani alifanyiwaga na ulimwengu kule anakotegemea, akafanikiwa mambo yake hivi na hivi na hivi. Mnajua kuna watoto wako kwenye machuo vikuu humu, kwenye shule za watoto wetu. Kuna watoto ambao wanafaulu, wanasonga mbele kwa kutumia mambo ambayo wazazi wao wanafanyia watoto wa wenzao. Je, unajua kuna familia ambazo wasipokaa vizuri, wala wanaoelewa kuomba, wasipokaa vizuri, lazima kuna mtu atazika? Ndicho maana wakati huu, mpendwa wangu, weka fokasi yako jinsi gani mwaka huu nitaomba, nitapambana. Ndiyo nina mambo ya afya yananisumbua, ndiyo kuna changamoto hizi zinakuja, ndiyo kuna hiki na kile, lakini ni jinsi gani nitapambana, niombe maombi ambayo yatakubalika mbele za Bwana kulingana na vile ile listi niliyokuwa nayo ya kuombea. Ndicho maana nasema usiangalie uwezo wako, usiangalie mapungufu yako, wewe angalia, ninakaa katika utakaso, ninajitakasa kila wakati nikiomba. Mpendwa wangu, wakati huu ni wakati wa kuinua maombi kwa kadri Mungu anavyokupa neema, na sio tu usiku na mchana, mchana na usiku. Fuata mwongozo ambao unaofuata wewe. Kuna mwongozo huko kwenye kundi hili umetolewa. Kuna mwongozo watu wanapewa mwongozo wake binafsi. Kuna mwongozo mwingine mtu anafuata labda kanisa lao la fulani. Mradi wewe nenda mbele za Bwana. Fanya kama wanavyofanya Waisraeli. Naona Waisraeli wao wanaomba toba yao, wanajipigaga kifua, wanatengeneza ngumi, sio ngumi ya wanajipiga ngumi ya kwa nguvu sana, bali wanajipiga piga na mkono wa kulia, wanapiga ngumi kifuani, wanatubu kwa njia ile. Mungu sistahili. Bwana Yesu, namwambia Bwana Yesu, mimi sistahili kuja mbele zako. Bwana Yesu, ninabeba makosa yangu na makosa ya watu ninaowabeba kwenye listi yangu ya maombi. Sistahili kuja mbele zako, nimekosea. Unajua sisi wengine tunatubia kwenye familia zetu, kuna koo zetu, kuna watu wanafanikiwa, wanaishi, wanabembea.
kwa maisha ya giza, maisha ya kishirikina, maisha ya kifrimason, kuabudu shetani. Kuna ambao wanasema hakuna Mungu. Kuna ambao wamejiungamanisha na Waislamu kupata maslahi, na nisikufichi, maslahi wanayapata, sio bure, wanapata maslahi kabisa, wanapata maslahi na wanatucheka sisi wa Kristo. Tunaingia toba kwa ajili ya wao wote, sio kwa sababu sisi ni wa kiroho sana au wa juu sana au tumekubalikana sana na Mungu, hapana, bali kwa sababu tunajua, haleluya, tunajua wale wanapofanya vitu vile, kuna baadhi ya hatia, kuna baadhi ya manajisi, kuna baadhi ya hukumu, kuna baadhi ya milango wanafungua kwa ajili ya sisi kupata madhara kwa yale maamuzi na makosa wanayoyafanya mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiweza kuona picha ya Mike, ushike picha ya Mike, kila mpendwa ashike picha ya Mike, isilete kelele pale ambapo anaongea. Tunawapenda sana, tunawathamini na asanteni kwa kuingia kwenye kundi. Haleluya. Kwa hiyo mtu huwezi kusema eti mimi sijui cha kuombea. Yaani malaika wako asije akaona hicho kitu eti useme hujui cha kuombea. Tengeneza listi. Tunaanza na toba, ndio tukimaliza toba, tunaanza na shukurani. Mpendwa, kuna mengi ya kushukuru. Mpendwa, unaweza ukachukua siku nzima unamshukuru tu Mungu. Unaweza ukasema mimi, unaomba wiki kwa wiki. Si ni wiki 4, mwezi huu ni wiki 4. Haijalishi kama unaanza leo. Siku nzima kuna ya kutubu mengi. Leo ni kushukuru. Ukimaliza ukishukuru, unamaliza unamsifu Mungu kwa wema wake. Ita uwepo wa Mungu. Anasema Bwana anaishi katika, haleluya, sifa za watakatifu. Ita uwepo wa Bwana, ita uwepo wa Bwana. Ukimaliza anza kuinua watu. Katika kuinua watu, ninakuomba nikuambie hili neno. Mungu huwa hahongwi. Hatumuongi Mungu kwa sadaka wala kwa maombi ya kufunga. Eti mimi nimeomba sana, nimefunga sana, kwa nini Mungu hajanijibu mpaka sasa hivi? Mungu anajibu kwa anavyoona inamfaa, kwa anavyoona wakati umefika, kwa ambavyo anaona imembariki. Na tena Roho wa Mungu ni kama alikuwa ananielewesha, anasema kuna baadhi ya watu utaniomba wakufanyie vitu fulani, lakini mimi nitawafunga wasikufanyie wao, kwa sababu Mungu anataka, Yesu Kristo anataka ajitwalie utukufu. Anataka atimize hicho kitu kwa njia nyingine. Tena anasema ili wanadamu, unajikuta ni rahisi mwanadamu labda kusema mimi singekuwa huyu, nisingefanikiwa hivi. Alikuwa anasemesha mimi vitu fulani binafsi nilikuwa nategemea Mungu atumie watu fulani kunifanyia, lakini Mungu hakutumia hao watu. Tena Mungu akanionyesha hao watu wamewakataa, hawataki watumie kwa kile kitu. Kwa hiyo unaomba ukijua unamwamini Mungu unayemuomba, na Mungu anajua zaidi ya sisi. Na usikatishwe tamaa watu unaowaombea, hasa wale wa karibu wa familia, unavyowaombea ndivyo utaona wanavyozidi kuwa wabaya. Utaweza kuona jinsi ambavyo hali inazidi kuwa mbaya. Wewe muamini tu Mungu anajua. Kumbuka mtoto nani huyo? Mtoto wa Ibrahim, Isaka. Kumbuka imani aliyokuwa nayo Isaka. Kumbuka imani aliyokuwa nayo Ibrahim. Ameambiwa akamtoe sadaka mtoto wake. Mtoto pekee. Akili ya binadamu inakuambia kabisa hichi kitu inakuwaje? Mungu si ameniahidi? Au hii sauti sio ya Mungu, ni ya shetani? Yaani utaanza mwenyewe kujihubiria na kujishauri kutoka katika kutii ile sauti. Haleluya. Wewe amini Mungu unayemuomba anajua anachokifanya, hata kama dalili unazoziona hauzielewi. Kwa sababu kumbuka, shetani nao akiona unaomba unagusa mahali pa hatari kwake, atasababisha kukukatisha tamaa, tuseme kukuondolea uwepo, attention, useme hichi kitu labda naomba vibaya, au hichi kitu acha nipoze kwanza, au hichi kitu anakuletea mpaka uoga, hapa nitapata vita. Tulikuwa tunaongea na mpendo wangu mmoja, tukasema hatuwezi kuogopa maombi ya kufungua, kusaidia mtu asaidiwe, afunguliwe, eti tunaogopa vita. Haiwezekani. Ipo hukumu kubwa sana kwa uoga wa namna hiyo. Haleluya. Unakuta ile Revelation, kuna mmoja nilikuwa namwambia akariri andiko Ufunuo wa Yohana 22:8, lakini waoga na wasioamini. Utajikuta tunahukumiwa kwenye andiko lile. Wewe omba kwa imani jinsi Mungu anakupa neema. Kama hii process tutaitumia kila siku, toba, shukurani, kumsifu Mungu, kuleta maombi, unaombea mahitaji yale ulio kwenye kila siku unarudia yale yale, unashukuru, na ujue siri ya kuombea watu wengine ambao hawajui kama kuna umuhimu wa kuombewa. Tunao watu ambao tunawafahamu, ndugu, rafiki, majamaa, majirani, makanisani wamo wamejaa, watumishi wa Mungu wapo wamejaa. Zaidi tena, usisahau katika maombi yako ombea watumishi wa Mungu unaowajua. Watumishi wa Mungu wako katika hali ya hatari mno, wengi wao kwenye hatari mno. Kuna watumishi wa Mungu, ukisikia shuhuda mbalimbali, kuna watumishi wa Mungu ambao mimi siwahukumu, ila unaangalia unasikitika. Kile cheo pale kanisani, kile cheo kwenye huduma kimemvaa na yeye akakivaa kiasi kwamba hawezi kuona kwamba anaweza akawa anakosea mahali, hawezi kuona kwamba anahitaji kushauriwa mahali, hawezi kuona ngoja mimi nitafute, kuna mtu napenda nimsikilize mhubiri huyu fulani, anaweza akawa kuna kitu nitakipata. Wapo watumishi wa hivyo. Ina maana anaenda anafanya maamuzi kwa akili yake. Anafanya maamuzi, kumbe anaenda kinyume kabisa na Mungu anavyotaka. Unajua Mungu anavyotenda kazi kwa njia zake sio kama tunavyodhania sisi. Kuna kitu unaweza kusema, hichi kitu hii kitu ningependa nifanye jinsi hii, au kitu hiki ningependa kiende hivi, mimi nadhani niombe. Kumbe yeye anataka vingine. Ukisikia sauti ya Roho Mtakatifu unakuta anakuambia tofauti. Ndio maana waombee watumishi wa Mungu, si wahukumu. Na uwe katika, kama mimi hapa leo nitaomba toba kwa in case katika mazungumzo haya nimemhukumu mtumishi wa Mungu yoyote. Kwa sababu mimi ni nani? Mimi ni vumbi, ni takataka ya chini kabisa kule katika mstari. Haleluya. Sema tu hapa na pale, Mungu anapitisha. Leo ninaomba tu nikupe moyo mwisho, yani mwaka huu tena kuwa mtu ambaye mpiganaji, unajua mpiganaji wa vita mwenye itikadi, mwenye strategy. Wengi watamaliza kufunga tarehe 31 Disemba. Wewe ongeza siku zako na wewe hapo tena. Ongeza, kwa sababu wewe ni mtu wa rohoni. Kwa sababu unajua baada ya maombi haya ukule kwenye upande wa adui na wao wanajipanga. Endelea, uwe na ratiba gani? Utaendelea kwa jinsi gani? Haleluya. Kwa sababu sisi vita vyetu sio vya mwili na nyama. Safari yetu na Yesu mpaka tukiitwa mbele ya kiti cha haki, kiti cha hukumu au kabla ya unyakuo, ni endelevu, ni zoezi endelevu. Unajua hapa nitapumzika siku kadhaa, nitaanza tena. Uwe kama muombaji, unajua una wiki na wiki na wiki. Hakuna breki kwenye ulimwengu wa giza, hakuna breki kwenye changamoto. Kwani pumzi tunazopumua zina breki? Hazina breki, hazina mapumziko. Haleluya. Na malaika wanaandika usiku na mchana. Watu wetu wanavyowindwa tunaowaombea usiku na mchana wanawindwa. Ndiyo Mungu anatupa shuhuda, tunamshukuru Mungu. Anatutendea kiukweli, anatutendea, anatupigania. Lakini ujue baada ya shuhuda kuisha, kaa vizuri, kaa makini, kaa tayari. Kuna tena kingine kitakuja kwa staili nyingine, kwa upande mwingine. Unakuwa katika maisha ya uombaji ya unyenyekevu. Mungu anatenda na ninakuhakikishia, ukiwa katika mtu wa rohoni, kuna ambao hawatakuelewa, kuna ambao utawakwaza bila sababu. Mpendwa, sizungumzii wasioamini, wanaoamini kabisa, ila wao wanaamini, wanapaswa, sijui wanaweza kuamini. Mi wa Mungu ananiambiaga vizuri tu, ananiambia sikiliza nikwambie. Wengine tuliruhusu Mungu atusemeshe tu anavyotaka.
Mimi nimwambiaga Mungu, ukiona ninaenda njia isiyofaa, nishike kwa kola ya shingo. Unajua ile kola ya shingo ya ugomvi, unamshika mtu kabari. Nasema saa nyingine nishike kwa kola ya shingo, kwa sababu ukinielekeza taratibu naweza nisikusikie nikaendelea njia mbaya. Kuna mwingine anakwazika kwa maana anadhania Mungu aliniambia mimi mambo yako nitakusemesha wewe. Ndicho maana waambie watu wangu wajifunze kusikia kwa masikio yao mawili, kwa sababu nikianza kupitisha vitu sana vya kwako kwa mtu mwingine, utamfanya yule mtu mwingine ndio Mungu. Nataka wewe siku ya hukumu uhukumiwe kwa vitu ambavyo ulivisikia na ukavitii, na ambavyo ulivisikia hukuvitii, na ambavyo hukuvisikia kwa wewe. Waambie watu wangu watege masikio ninachowaelekeza. Halafu Mungu akaniambia usiogope, usitikisike na mtu anayekwazika, kwa sababu wewe nimekuelekeza utembee njia fulani, uombe njia fulani, uhudumie njia fulani, ufundishe njia fulani. Mimi nitakuuliza kama nina somo nilikupatia, ukalikalia ukufundisha. Na kiukweli nina masomo mimi huwa natubu. Kuna baadhi ya masomo nakuta hapa katikati katika maisha nilipewa somo, nizembea, nikawa nikapotea. Ninatubu sana kwa kutetemeka. Namwambia Mungu, naomba hiyo somo basi unirudishie. Akaanza kuniambia basi kuwa na mahali unaandika zile topic, alafu utazirudia. Kwa sababu topic ikija unapewa na andiko utafundisha. Haleluya. Ndio mambo yanapita katikati, safari, sijui nini, sijui nini, lakini Mungu yuko pale pale. Mategemeo yetu kwetu yako pale pale. Kama waombaji, kuna watu Mungu amekuambia uwabebe kwenye familia yako. Ndio maana unaona waombaji wengi wana vita. Vita isikutishe wala isikukatishe tamaa. Vita iwe kwako ni dalili kwamba uko katika njia sahihi, unagusa pale pa shetani panapouma kabisa. Endelea kukanyaga mbele kwa mbele, endelea kusonga mbele. Askari wakiwa vitani hawasemi hapa misitu hii huu msitu mkali sana. Kuna mtu anapanga mbele kule, anafyeka, wanasonga mbele. Naongea kama vile nishafika vitani, lakini nimepewa picha akilini mwangu, ndivyo watakuwa wanaenda. Hawa wana silaha na wanajua jinsi ya kuzitumia na wanazitumia, na hatumii silaha kupiga askari mwenzie. Wanajua adui ni nani, nitamjuaje huyu ni adui, wanasonga mbele. Muombaji ni askari. Kila Mkristo ni askari. Kila Mkristo aliyeokoka ni muombaji na ni askari. Ukielewa hicho kitu kitakusaidia sana. Ikikuelewa hicho kitu kitakutia moyo, zikija changamoto, zikija makwazo, kwa sababu ukiwa kwenye mfungo lazima makwazo yaje, lazima changamoto lazima zije kwa njia moja na nyingine, kazini, njiani, majirani, ndugu, jamaa, marafiki. Ujue hii mimi naangalia nini? Msalaba tu, naangalia neno la Mungu, namwangalia Yesu wangu, kwa sababu kuna mahali ninaenda, kuna vita napigana, na ninajua Yesu Kristo hashindwagi vita, hawezi kuanza leo. Kinachotokeaga ni nini? Sisi wanadamu ndio tunamwangusha. Sisi wanadamu huwa tunajisahau. Sisi wanadamu tunakubali shetani atutoe kwenye uwepo. Kwa hiyo hii ujumbe wa leo ni kutupa moyo katika wakati huu wa maombi. Wewe songa mbele na maombi Mungu kwa neema uliopewa. Ninarudia tena, kwa neema uliopewa. Usijilinganishe na mtu mwingine anavyoomba na kufunga. Wewe omba na kufunga unavyoweza. Unatumia dozi, unaweza bado ukaendelea ukaomba na kufunga kwa jinsi ambavyo unaomba na kufunga. Mwingine atasema, huyu mama anaongea nini? Kwani haleluya, wacha tu nisiongee mengi. Omba na kufunga kwa neema uliopewa na hekima uliopewa. Cha maana wewe unaomba, unatunza utakatifu, unaomba kwa strategy na mpangilio aliyokupa Roho wa Bwana. Inawezekana strategy hiyo unafuata mwongozo fulani, shikilia maombi basi. Na mmebarikiwa sana mwenye watoto, mabinti, vijana wetu ambao tuna vijana wetu wengine wako makini, wanasikiliza, wanafuatilia, na mabinti. Mungu atawakumbuka mpaka mtashangaa. Kwa sababu unampa mtoto wako silaha za kiroho zenye thamani kuliko ukimpa dola milioni 30,000. Unampa vitu vya thamani ambavyo vitamtunza yeye, vitamsaidia yeye akusaidie wewe, zitasaidia uzao wako mpaka Yesu Kristo atakaporudi. Kumfundisha mtoto kanuni za kiroho za kibibilia, kumfundisha mtoto kufunga na kuomba, kumfundisha mtoto kusikia kutoka kwa Bwana, kumfundisha mtoto kutii sauti ya Bwana ni kitu cha thamani mno, kwa sababu mtoto ni rahisi sana Roho Mtakatifu kumtumia na kumwelekeza. Usiseme mtoto wangu ni mdogo mno. Hai, hapana, hamna, hapana. Nimeshaona mtoto wa miaka 4 anaombea mtu na mtu anafunguliwa. Mtoto wa mdogo sana. Mtoto, nimeshaona watoto ambao hata wajui kuongea vizuri, lakini Roho wa Mungu anawatumia. Kwa hiyo neno letu la leo ni kutupa moyo. Usikubali kumaliza huu mwaka bila kuwa katika hali ya maombi siku hadi siku. Na usikatishwe tamaa na unachokiona mbele yako. Usikatishwe tamaa na changamoto unazoziona. We kuwa msikivu na usitafute kuelewa safari za watu wengine. Itakupotezea mwendo, itakuletea hukumu. Wewe elewa safari yangu hii, kazi yangu niliyoitiwa naifanya sawa. Ukiona mtu mwenzako labda kwenye kundi, kwenye huduma, kwenye safari, unaona anaenda safari humuelewi, muombee. Mwambie Mungu, msaidie huyu, hichi kitu simuelewi labda anachokifanya au hii safari anayoenda, msaidie tu awe katika njia sahihi. Umemaliza, huna hukumu, hujamhukumu mtu, umesema tu unamuombea vile humuelewi. Muombee Mungu amfanye nini? Amweke kwenye njia yake. Umemaliza. Kazi, pambania kile ambacho Mungu amekuwekea mbele yako. Haleluya. Kwa maana siku hizi hatuna haja ya kuambiwa, kila mtu anajua hizi ni siku za mwisho. Tuko kwenye maeneo wengine ambayo nchi ambazo unamuuliza Mungu, unaangalia, unasikiliza, unamuuliza Mungu, hapa ungependa niombe vipi? Hapa unaona niombe vipi? Hapa unaona nikaaje? Hapa unaona niendeje? Kwa sababu hatujaitiwa tu kuombea familia zetu, tumeitiwa kuombea nchi tunazoishi na nchi tulizotoka. Mungu anatumia neno linasemaje? Nchi ambavyo kitovu chetu kimezikwa. Hatuwezi kuacha hizo nchi. Kitovu chetu kiko pale. Haijalishi nchi zetu zinasema nini kuhusu sisi, haijalishi zinafanya nini. Tunawaombea tena kwa mzigo. Unawaombea tena kwa hekima ya Roho Mtakatifu. Saa ya kuvunja unavunja, pa kuvunja unavunja, pa kujenga unajenga, pa kutubu unatubu. Unahakikisha unagusa nchi. Nchi tunazoishi viongozi wanaongozwa na itikadi zao fulani, maelekezo yao yanafuata Biblia, wasiofuata Biblia. Wewe mradi umesimamia, umeomba, nafasi yako. Mungu alinionyaga akasema, kisitokee kitu katika nchi ambayo una wajibu wa kuomba eti kwa sababu hukuomba. Kuna mengine tutaomba na yatatokea. Lakini uwe umefanya nini? Kila siku wewe ni mtu wa kuomba na unagusia nchi. Kwa watoto wetu ambao wengi wamefunga shule sasa hivi, hakikisha unawasaidia hicho. Watu ambao wako nchi za nje, nitawaambia ukweli. Wakati tunakuja nchi za nje, hawakutuambia kila kitu. Hawakutuambia kwamba kuna sheria ambazo zinatubana, zinajaribu kutuondolea sisi mamlaka na watoto wetu. Tusiwalee katika njia za Bwana, tusiwalee kwa njia ambayo tunajua inafaa. Unaambiwa mtoto wako huruhusiwi kumuonya hivi, huruhusiwi kumchapa, huruhusiwi sijui kumfanyia nini. Na wanafundishwa shuleni, wanafundishwa kuanzia wadogo kabisa, kuanzia chekechea. Isikutie tahayari. Ujue Yesu Kristo aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko aliye ulimwenguni. Utapambana kupambania watoto wako, usije ukakatishwa tamaa kupambania watoto wako. Wapambanie kiroho, alafu wapambanie kwa hekima. Kwa hekima. Kwa hekima. Mtoto wako kuliko kumwambia wewe unaenda kuzimu, wewe una dhambi, wewe nini. Jitahidi kuwa mwenye upendo, Kama ndio watoto wa kiume, kuwa mwenye mnyenyekevu. Watoto wetu wengine ni wakubwa, siwezi kuenda kumwingilia kichwa kichwa, ataninyamazia tu na ataninyamazia vitu vyake sitavijua. Lakini ukienda kwa heshima, kwa unyenyekevu, kwa upendo, yule mtoto atajifungua kwako. Ndio utajua, oh, ni hiki, oh, kuna rafiki huyu. Watoto wetu hawajui, tumewatenganisha na marafiki wabaya kwenye maombi tu. Kwenye maombi tu. Usitikiswe na system za dunia hii. Ni za kuzimu, nyingi zao ni za kuzimu. Watengeneza sheria wa kuongozwa na Yesu Kristo wengi wao. Lakini Yesu Kristo aliyeko ndani yetu, kumbuka, ana uwezo kuliko aliyomo ulimwenguni. Na hakuna shortcut kama hutatumia maandiko. Bwana Yesu amesema, Mungu alisema yeye atalitimiza neno lake. Yuko makini kutimiza neno lake. Leo unaona ninaongea tu, sijakoti mstari hata mmoja. Nimeambiwa niongee tu na ndio nitakachofanya. Tafuta andiko linalohusika. Tafuta kupigania watoto wako katika magoti, katika hekima, katika upendo, na usikubali unaombea mtoto wako eti afunguliwe, huna hekima ya kutoa sadaka kwa kuunganisha maombi. Hatununui majibu kwa Yesu. Hatununui eti muujiza na ufungulivu, bali unaambatanisha sadaka yako, sio kwa kiwango kwamba ni kikubwa au kidogo. Unaambatanisha kutengua zile sadaka zilizotolewa. Wewe umeunganisha maombi yako na ile sadaka, kutengua masadaka yaliyotolewa kufunga watu wako unaowaombea, kufunga watoto wako, hata kushukuru Mungu alikomfikisha mtoto wako hapo. Wewe nenda kwa kadri Roho wa Mungu anakuongoza. Kuna rafiki zangu ninawajua, ninawapenda sana. Kuna wengine tulisoma nao shule, kuna wengine tunawafahamu. Mpendwa wangu wamekamatwa na dini, wana watoto, shetani anawaburuza, lakini wanaamini dini zao. Wanaamini dini zao badala ya kuamini Biblia. Tutakachofanya ni nini? Ni kuwaombea. Kuna siku wataelewa, na tunawaombea watoto wao. Tunaombea watoke kule. Ndio maana tunasema kila mtu mwenye neema ya kuingia ili kundi la maombi, mpendwa wangu, bando yako umeitumia kwa thamani kuliko kitu chochote duniani. Kwa sababu unapata nini? Zana za kukusaidia wewe ukaaje hapa duniani siku hizi za mwisho. Zana za kusaidia watoto wako na wajukuu. Ninawajua wamama mimi wanaoomba, wapo huku wengine ndugu zangu, wengine ni rafiki zangu, wanaomba, wanaomba na wanapata matokeo kwa spidi na kwa njia na inavyompendeza Yesu Kristo, lakini wanapata matokeo kwa kadri neema Mungu anayokupatia. Endelea na huu mwisho wa mwaka katika hali ya maombi, na uanze mwaka kwa hali ya maombi. Tathmini, andika kwenye daftari lako. Najua tuko bize kina mama, tuna majukumu mengi na watumishi wa Mungu wapo humu. Andika, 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 andika ili ujue mwakani nasimamia wapi, nashikilia wapi. Nisichukue muda mwingi wa maombi, nitaishia hapa kwa siku ya leo, na ninaamini kuna kitu Bwana Yesu atakuwa amesema na wewe kwa ajili ya kuendelea na maombi ya kufunga mwaka huu, mwezi huu wa 12. Bwana Yesu awabariki sana. Tunaweza tukaendelea na kipindi. Amina. Kama kuna mwenye neema ya
Jamani, nimefanya nini? Na hapo nilipagusia, ilikuwa kama ni Ijumaa, kama ilikuwa sijui ilikuwa siku gani, nilipewa neno na nikapagusia hapo, ilikuwa neno ya kuhusu ndimi zetu.
Ndiyo.
Nikaambia watu, kwa kweli kuna kipindi utajiuliza hivi, nimefanya nini kilichosababisha mimi nimekatawa na watu wote? Ni kwa sababu ya huduma yako, ni kwa sababu umeonekana kuna watu walishakuona wewe ni mchawi, ni kwa sababu umeonekana haufai, lakini kilicho ndani yako ndicho kimegusa kila mtu kusababisha amekuona wewe ni mchafu kwao.
Amina.
Ila cha muhimu tu wewe kaa kwenye magoti, funga ulimi wako, funga mdomo wako, Usiwe kila sasa unakuwa kwa kila mtu namuongelea, ona mimi nilikuwa hivi na fulani, ona tumeshakuwa hivi. Kuna wengine watu Mungu anaweza kawaondoa kwenye upo kwa kukuona haufai, kumbe wale walikuwa maadui kwako.
Mhm. Ndiyo.
Ulikuwa unajitanganiza nao, ulikuwa unawaona wamefaa kwako kwa kiroho. Sasa ulishaokoka na ulishamkubali Mungu, Mungu akaona huyu nataka kumtumikisha, siwezi nikakubali akawa na hawa.
Ndiyo.
Sasa wao watakuona wewe mchafu na kukuchukia na kufanya nini? Sio wao, ni Mungu ndiyo alitaka kuwaondoa kwako. Wewe tuliza roho yako na tegemea Mungu wako na endelea na kazi yako.
Amina.
Na nimekuja kujikuta kitu kingine kuhusu watoto wetu.
Amina.
Ni kweli kama hivyo jinsi umesema kuwa rafiki ya watoto wetu ni kitu kingine kabisa ambacho kinasababisha watoto wetu wanakuwa na hekima. Kweli mtoto mbaya ni mtoto mbaya tu, anaweza ukajiweka urafiki, unaweza ukafanya nini, lakini ukaenda ukajikuta mtoto akakugeuka kama vile nyoka. Lakini unapojaribu kwanza ukiangalia hapa kuna watoto wa hapa wanapokuletea ripoti fulani, ana ripoti fulani, anapendaga wewe mama unyenyekee. Yaani yeye anajisikia anataka ile haki yake kama mtoto, au naye kama vile unavyomsikiliza mtu mkubwa naye umsikilize vile vile, ndo watoto wa hapa wanakuwaga. Nyumbani unaweza ukamtombokea mtoto ukafanya bwana unanisumbua, akasikia akaondoka. Na hata onesha amekuwa na hasira nini, naweza akawa na hasira na kaacha kabisa. Lakini watoto wa hapa anapoleta ripoti yake usimfanye bwana acha kunisumbua, haiwezekani.
Ndiyo.
Unakutaga mtoto kabisa anasirika mpaka anajisikia kabisa umemchukia, yani mpaka nalia, unaona mtoto analia na machozi yanamtoka na hasira inapanda. Na ndio maana unaenda kukuta wanaamua vitu ambavyo hawavipendi.
Mhm. Isivyofaa.
Unaenda kujikuta sasa wewe mama unajuta nyuma.
Mm. Mm.
Na ana mpaka ya watoto. Mimi kama vile mtoto wangu anakuambia, anakuja kuambia kwamba haunielewi,
Mm.
nakuita haunielewi, mama nataka nikuambie shida zangu haunielewi. Sasa kwa kweli hicho kingine kenye umeongelea kuhusu kunyenyekea kwa watoto wetu, watakuambia ni nini, lakini mtoto anakuwa na kitu rohoni, hataki kukuambia kwa sababu anakujua wewe mama ukoje.
Mm.
Anakujua wewe mama, nikimwambia mama hiki leo ataniua. Kwa sababu kuna wazazi mtoto ametoka nyuma, nishawahi kuona mwanangu, kumbe kulikuwa kitu fulani kilikusababisha wewe unampigia simu haipiti.
Mm.
Kuna kitu sababu kilisababisha yeye hata huko nyuma amekaa kabisa, akakaa muda mrefu akashindwa hata kuja, kuna kitu kilimzuia. Sasa wewe huku una mahasira zako, ulishaweka mahasira na nani ulishapandisha na ulishapanga jinsi akifika jinsi ya kumfanya, kama ni funguo ameshafunga nyumba aingie hafanyi nini, wewe haujajua ni nini ule mtoto kimempitia kule.
Mm.
Alafu mtoto anagonga mlango, we hasira zimepanda, we sikufungulie mlango, sijui nini, unakuwa unamtukania mtoto kwenye hauende, toka, rudia kwenye umetoka.
Mm.
Pale bado haujamtendea ule mtoto haki.
Shetani anamdaka. Shetani anamdaka.
Haujajua ule mtoto kwanza kilichomkuta kule, haujakijua.
Mm.
Msikilize ule mtoto, utajua mengi, atakwambia ni nini kilipitika, atakwambia kwa sababu. Lakini akija sasa kukuambia sasa, utajuta na utashindwa kumuomba msamaha.
Mm.
Kwa hiyo hiyo nalo lenyewe, hiyo maneno mawili kwa kweli imenijenga sana. Kuna watu anaweza kasikia neno kidogo kwako tu, kulikoni aje akuulize, bwana yeye amekuaje? Hawezi. Atachukua yale maneno yako anayaweka rohoni, hawezi akafunguka kwako. Kwa kweli kila mtu ana kosa zake, kila mtu ana ubovu wake. Kipindi unapoona neno kwenye mwezio, umeona hili neno nimelisikia kwa mtu fulani, sijalisikia kwake yeye, utafanya chukua hatua. Huyu mjamaa, mfano wewe ni mwanamke na mimi ni mwanamke, huyu mwenzangu maneno haya nimeyasikia kwa mwenzangu mwanamke, nitafanyaje? Acha nichukue hatua mbili tatu, nikamsikilize ni nini alipitia, nikamsikilize kumekuwa nini, au kama ilikuwa ni maneno wamemsikia kwako, ya kwako umeyasikia, au umesikia vibaya kwa mtu mwingine. Tuwe wa Kristo, nenda kwa ule mwezio, muulizie ni nini kilipitia ndugu yangu. Ona, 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 wewe unajiita Mkristo na yule ni Mkristo, tufanyeje? Bwana, mbona yeye nimeyasikia kwako, umekuwaje? Kuna kipindi atakwambia utaenda kujikuta tofauti na yale ambayo ulikuwa unasababisha umemkataa, tofauti na yale ulikuwa umeambiliwa wewe.
Amina.
Kwa hiyo Utaenda kujikuta, lakini kuna mtu tu atakushikia maneno, piga simu kwa huyo mwenzi, hakuna kitu ndugu yangu, tuko sawa, tunatamkuta, utamsalimia, atakusalimia, mtacheka, lakini ujue ile cheko anayokuonesha si cheko ya ndani,
Mm.
anakudanganya na maneno.
Amen.
Baada ya wewe kutoka, simu anapiga.
Amen.
Na leo hii inakuwa mtu hata ukiingia pembeni, umeshabana na mkojo, ingie pembeni, simu ka. Leo hii ukisema neno fulani, simu ka, bila wewe kujua linapanda na utakuja kulikuta mbele huko unapoenda.
Mm.
Ndio maisha watu wameshaishi, na Mkristo na asiye Mkristo, sisi wote tumeshakuwa wapandisha habari kwenye social media.
Kundi moja.
Kwa hiyo ile sio vizuri kwa kweli, na mimi hilo neno limenigusa sana.
Mm. Mm.
Kuna kipindi kabisa naweza ukasema kwamba hacha mimi nifanye hili ili nipambane na Mungu wangu, hacha mimi niwe hivi ili ninone, ili litakapofikia, ili niangalie suluhisho itatoka wapi. Lakini kwa kweli utachukiwa na watu wengi, utatupwa na watu wengi, lakini na kuna watu wengine anyway, Mungu anaweza akakwambia akakwao amekusaidia kwa wale watu kuondokea, ili uwe uhuru upate kumtumikia kazi yake, ili upate kuwa na yeye zaidi sana.
Mm. Timiza mapenzi ya Mungu. Mm. Mm.
Kuna warafiki wengine tunakuwa nao, utakuta huyu ni rafiki yako ukagangania naye.
Mm.
Kuna wandugu wengine tunakuwa nao, utakuta huyu ni ndugu yako, unagangania na huyo ndugu, lakini kumbe sio,
Mm.
lakini kumbe sio. Lakini kipindi sasa utakuja kusema ukiona, mbona mimi hili, mbona mimi hili. Mungu amemuondoa kama vile jinsi umesema, amemuondoa. Wamekuchukia ni kwa sababu walitoka kwenye upo. Mungu amewatoa kwenye upo. Kaa hivyo jinsi ulivyo, kaa na wale ambao Mungu ameona ubaki nao.
Mm. Ndiyo.
Asanteni sana, hayo ndio nilikuwa nataka tu kuongeza, na Mungu atubariki.
Amina. Tena Amina. Wakati unaongea nimekumbuka habari ya Abrahamu na Lutu. Kuna wengine Mungu anawaweka pembeni kidogo ili utimize mapenzi ya Mungu anavyotaka. Mbarikiwe sana. Tunaweza tukaanza maombi kama hakuna mwingine mwenye nyongeza. Mbarikiwe sana. Amina.